Mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye somo hili la leo nimekuandalia. Ninatumai utajifunza jambo la kipekee sana. Leo nataka niende nikupe angalizo ili wewe unayeendelea kunisikiliza kupitia channel hii upate kuwa makini, na siku baada ya siku utakapoendelea kunisikiliza upate kuwa makini na uenende vizuri katika Kristo Yesu ambaye ndiye Mungu mwenye wokovu ulio na uhakika kwa asilimia zote. Nataka nikwambie kwamba ukigundua dhehebu lolote linalotangaza kumtumikia Yesu Kristo, alafu ili uwe kiongozi ama ufanye huduma yoyote katika ile kanisa, lazima uwe bila mke ama usiolewe. Tayari gundua kabisa kwamba upo katika dhehebu ambalo lenye mashaka ya kutosha, kwa sababu ukisoma katika maandiko matakatifu kwenye Biblia, hakuna mahali ambapo Mungu aliwataka watu wowote wanaotaka kumtumikia akawapa masharti ili wamtumikie wanapaswa kuwa bila mke ama bila kuolewa. Hakuna. Kuanzia katika kitabu cha Mwanzo mpaka mwisho, hakuna kitu kama hicho. Hivyo ukigundua katika dhehebu lako, ili mtu apate kuwa kiongozi wa huduma, kiongozi wa kanisa, mtu ambaye amebeba karama labda ya ubiri, uinjilisti, mchungaji, ili usimamie ama uendeleze zile karama, lazima uwe bila mke. Gundua kabisa hapo ulipo pana mafundisho ya kishetani, manake sio mafundisho ya kiungu, kwa sababu mafundisho ya Mungu hayana aina ya ujumbe wa namna hiyo. Hakuna mafundisho ya namna hiyo. Nitakupa baadhi ya maandiko ambayo Mungu mwenyewe anawaruhusu watumishi wake kuoa, anawaruhusu watumishi wake kuwa na familia. Ni jambo jema sana. Unapokuwa na mwanamke, inakupunguzia wewe kutofanya mambo ya ajabu kama mtumishi wa Mungu. Unapokuwa na huduma fulani ya kinabii, lazima utazungukwa na watu wa jinsia tofauti tofauti. Sasa ili usiingie katika mitego ya shetani, kwa sababu shetani atakutumia kwa njia mmojawapo ili apate kukukamata. Kitu ambacho huna ndo shetani anatumia njia hiyo hiyo kwa ajili ya kukukamata. Ili usianguke katika mitego ya namna hiyo, ndio maana Mungu mwenyewe anatutaka tuoe. Kuoa ni jambo la baraka, kuolewa pia ni jambo la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu kile cha Ezekieli sura yake ni ya 44 mstari wake ni wa 21. Maandiko yanasema kwamba wala kuhani awaye yote hata kunywa mvinyo aingiapo katika ua wa ndani. Maana yake ni kwamba kuhani yoyote ama kiongozi yoyote wa kanisa anapopanda madhabahuni pa Bwana, kwa kuwa ni patakatifu, hapasi kunywa mvinyo yoyote aingiapo katika ua wa ndani. Maandiko anasema kwamba 22, wala hawataoa wanawake wajane. Ni kwamba wamekatazwa kuoa wanawake wajane, wala mwanamke aliyeachwa na mume wake, lakini watatoa mabikira wa wazao wa nyumba ya Israeli, au mjane aliyefiwa na mume kuhani. Mjane aliyefiwa na mume wake alikuwa ni kuhani, huyo ndo anatakiwa kufanyeje? Kuchukuliwa na kuhani ambaye amesimama kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Mitume wote wana haki ya kuoa. Ukisoma katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 9 mstari wake ni wa 4 mpaka 5, maandiko anasema kwamba hawa ni makuhani. Je, hatuna uwezo wa kula na kunywa? Hatuna uwezo kuchukua pamoja nasi mke aliye ndugu kama wao mitume wengine na ndugu wa Bwana na Kefa? Sawa? Kwa hiyo mitume wa Bwana wanaruhusiwa kuwa na wanawake, wanaruhusiwa kuoa, wanaruhusiwa kwa asilimia zote. Mungu amewapa hiyo, ni haki yao pia kama haki ya watu wengine, ila kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu ameyatengeneza vizuri, wanapaswa waendane na utaratibu wa kiungu. Mungu alionya baadhi ya mambo ambayo alijua kabisa yatakuja kutokea, lakini kwa kuwa sisi Biblia ndiyo mwongozo, Na Biblia ndiyo inajenga imani yetu kwa kuwa ni neno la Mungu aliye hai. Inatupasa sisi Wakristo kuenenda sawa sawa na neno la Baba yetu. Hatupaswi kukengeuka wala kukiuka neno la Mungu. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wake ni wa kwanza mpaka 3. Maandiko nasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Sawa? Roho alinena waziwazi kwamba wakati wa mwisho kuna watu watajitenga na imani. Manake ni kwamba wataacha muongozo wa kweli, wataacha muongozo wa imani iliyo safi na itokayo kwa Mungu isiyokuwa na kasoro yoyote. Maandiko anasema wakisikiliza roho zidanganyazo, watamwacha Roho wa Mungu na kuzisikiliza roho zinazodanganya. Manake ni kwamba roho za wanadamu, roho zenye mapungufu, roho za kishetani. Maandiko yanaendelea kusema kwamba na mafundisho ya mashetani. Watu wataacha mafundisho ya Mungu na kwenda kusikiliza mafundisho ya mashetani kwa unafiki wa watu wasemao uongo. Watawasikiliza watu wasemao uongo na kuamini, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe. Mungu alikwisha kuzungumza haya mambo yote kwa ajili ya watoto wake wachukue tahadhari. Kuna watu ambao watatokea, sawa, kwa kuwa wanachomwa dhamiri zao na neno la Mungu aliye hai, basi wataanzisha mambo yao na kuwazuia watu wasioe. Kwa hiyo hii ni ishara tosha ya kuwa wewe Mkristo unapogundua kanisa ili umhudumie Mungu lazima uwe single, lazima uwe bachelor, hautakiwi kuoa. Hiyo ni ishara tosha ya kuwa upo katika kanisa linalomtumikia shetani. Kwa hiyo kila aaminie anaruhusiwa kuwa na mke wake, kila kuhani anaruhusiwa kuwa na mke wake, kila mtume, nabii na yoyote alikadhalika anaruhusiwa kuwa na mke wake. Kuna kanisa la Katoliki kwa mfano, ili mtu awe askofu, awe padre, awe sijui nani, hapaswi kuoa. Kuna masista wale wanadai kumtumikia Mungu, hawapaswi kuolewa. Lakini ukija kugundua ni kwamba Biblia inatumika kama kava ya kukava taasisi yao, lakini kinachofundishwa ndani mle ni tofauti na mafunuo ya Mungu, ni tofauti na mafundisho ya Mungu, lakini wanadai ya kuwa kwamba nao wanahubiri Injili. Sasa tutakutambuaje kama unahubiri Injili ya kweli wakati haufundishi kinachotoka katika maandiko matakatifu? Hiyo inatupa mashaka ya kutosha. Maandiko anasema kwamba kuna watu ambao watakuwa na mafundisho ya kishetani na watu watakimbilia hayo mafundisho wakichomwa dhamiri zao na neno la Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kitu ambacho kila mmoja anapaswa ashtuke nacho. Kwa nini hawaoi? Wanafanya mambo mengi sana. Sawa? Mabinti wanafanyiwa vitendo vya ajabu, wake za watu wanafanyiwa vitu vya ajabu. Hivyo vitu vipo. Tunalo swali la kujiuliza wote kwamba maaskofu ambao wasiooa waliambiwa wasioe na nani? Na masista wanaosema kwamba wanamhudumia Yesu Kristo, sawa, waliambiwa wasiolewe na nani? Hiyo ni ishara tosha na inayotupa sisi uhakika kusema kwamba ni mafundisho ya kishetani. Tunakuwa na mashaka na huduma zao kwa sababu hakuna mahali ambapo katika maandiko matakatifu pameandikwa kwamba ili uwe askofu hautakiwi kuwa na mke. Hakuna. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 mstari wake ni wa kwanza mpaka 3, maandiko anasema kwamba ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu. Uaskofu ni neno la kuaminiwa. Endapo mtu akitaka kazi hiyo, atamani kazi njema, basi imempasa ni sharti, imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha, sawa, si mtu wa kuzoelewa ulevi. Hilo ni neno la kuaminika. Sasa swali la kuwauliza hawa maaskofu ambao wasiooa, ni nani aliyowatuma kufanya kazi ya Mungu? Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, maandiko anasema kwamba mtu akitaka kazi ya uaskofu ni kazi ya kuaminika, imempasa awe mtu mwenye mke mmoja na asizoelewe ulevi. Lakini kuna maaskofu ambao wanapoingia kwenye kuhubiri na kufundisha wanaanza kulewa.
Hiki ni kitu ambacho kinatupa mashaka. Wanakunywa divai, divai inayolevya ni kitu kinatupa mashaka. Ninatoa maandiko hapo ili upate kujifunza, lakini kama kweli Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu hayupo ndani yako, basi utakataa neno la kweli na utakubali mafundisho ya kishetani. Ubarikiwe sana.